Birthday, the beautiful, the beautiful lady. Mwambie tena happy birthday, the handsome boy. Hawajanielewa. Unajua ukitolewa uzee unakuwa kijana, kwa hiyo umezaliwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Happy birthday, the beautiful lady. Na Yesu mwambie huyo kashavua sura ya uzee. Hebu sema kwa jina la Yesu, navua sura ya uzee kwa damu ya Yesu. Roho ya uzee, roho ya kuchoka choka, toka kwa jina la Yesu. Kuna watu wanapitoka tu barabarani hapa. Mwingine ameshajikatia tamaa ya kuolewa au ya kuoa. Akijiangalia kwenye kioo, ana miaka 22, 23, 25, lakini akiangalia sura, akiposti status, anaonekana kama vile miaka 45. Kwa hiyo yote ni maroho. Kwa hiyo tukisema tucheze, mzee amekaa. Karibuni tusifu, mzee amekaa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Naivua sura ya uzee, tabia za kizee, tabia za kizee nazivua kwa jina la Yesu. My God, my God, my God, my God. For you deserve the glory. For you deserve the glory.
Kolipa.
For you deserve the glory. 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 Chukua zawadi. For you deserve the glory. For you deserve the glory. For you deserve the glory. Unajua kuna maombi mengine Mungu anaingizaga katikati. Kuna watu walikuwa wanavuliwa kabisa hapa. Hebu mwangalie mwenzio usoni sasa hivi anatabasamu. Mwambie mwenzio vua lemba lako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya vijana kuna nguvu ya utumishi. Ndio maana Biblia inasema tumeandikiwa sisi vijana kwa sababu tuna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana Mungu anahitaji awatumie kwenye nafasi mbalimbali za utendaji kazi, kwenye kazi yake, kwenye makanisa. Kitu gani namaanisha? Sikia ndio hujanielewa. Wewe ndiye mhasibu wa usharika wako. Wewe ndiye mhasibu wa kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo kuna maaskofu wanaokuja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Katikati ya vijana Mungu anataka kuja kutumia watu hapa. Wako wachungaji wako hapa, wako waimbaji wako hapa, wako washauri mbalimbali wako hapa, wako watumishi wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika jambo la tatu. Nilikuwa tunamuuliza Mungu haya maswali. Kwa nini Mungu? Kwa nini umeiweka hii fahari ndani ya vijana? Kwa nini vema kijana ichukue nila? Kwa nini vema kijana wabebe nila? Kwa nini sio mzee, sio mtoto? Akanipa jibu hili la tatu. Akaniambia kwa sababu serikali inahitaji vijana katika ngazi mbalimbali Za utendaji kazi, kwa sababu serikali inahitaji vijana katika ngazi mbalimbali za utendaji kazi. Kwa kitu gani namaanisha? Kitu kinachomaanisha ni hiki: Mungu anataka aje akutumie wewe kijana kwenye kazi yake serikalini. Mungu anataka aje atumie vijana kusimamisha ufalme wake katika ngazi mbalimbali za serikali. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ufalme wake ukae kwenye wizara ya fedha, atakutumia wewe ambaye utakuwa waziri wa baadaye. Haleluya. Fahari ya vijana fahari imewekwa ndani ya vijana ya kiutumishi. Sio wote tutakuwa wahubiri wa Injili. Sikutamani kabisa mchungaji kukaa kwenye field ya utumishi. Nilikwepa kabisa kabisa. Sikutaka kabisa. Moyo wangu ulitamani kuwa kiongozi wa kisiasa. Hiyo ndio ilikuwa, yani hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa namaliza kidato cha sita, nikamwambia mwalimu wangu mkuu, kwa maana yule mkuu wa shule, nimesoma Njombe High School Advance. Nikamwambia yule mkuu wa shule ile wa Njombe, kamwambia mkuu, mimi chuo chochote nitakachoenda naenda kuwa rais wa chuo. Ndio neno nilimwambia. Inaweza kuambia chuo chochote nitakachoenda naenda kuwa rais wa chuo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hilo neno. Nikasimamia kwa sababu ndani yangu ninaona uongozi. Ndani yangu naweza kuongoza kabisa na ninajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akaniambia, safi, kawe kiongozi. Nenda kawe kiongozi. Nikafika UDOM. Break yangu ya kwanza, yule ndugu aliyenipokea pale, kitu nilimuuliza cha kwanza, nilimuuliza uongozi, rais wa chuo mnamchagua mwezi wa ngapi? Yaani the first day nimefika, niliulizia rais wa chuo ni mwezi wa ngapi? Wakaniambia mwezi sijui wa 5. Wakati huo tuko mwezi wa 11 ndio tumeripoti. Kwa hiyo mpaka wa 5 mwakani. Niliona kichomi mbali hivyo. Niliona ni kichomi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akanijibu yule ndugu jibu la kunikatisha tamaa sana. Akaniambia lakini pia zamu hii kio mwenye nani rais wa chuo kizima hata toka kwenye koleji yetu. Mimi nilikuwa niko koleji moja inaitwa Humanities. Hata toka kwenye college hii ya Humanities, atatokea kule Informatics Science. Nikasema kaa, ndio utaratibu. Hapa atatokea rais tu wa koleji hii, lakini wa chuo kizima atatokea Science. Yaani nilijisikia vibaya kwa sababu nilikuwa sitaki niwe kinanili rais wa maono madogo madogo, ka college tu kamoja. Nilitaka niwe overall. Sijui umenielewa? Hapo nika first year kakaka. Nawaza mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Siku zikaja zikasogea, ile mchungaji nimefika first year ile tumefika, walikuwepo viongozi wa USCF wanapita pita kwenye vyumba. Tumishi, nimefurahi kukuona. Wanapita pita kwenye vyumba, wanapita kwa first year. Jamani, first year tunasalia sehemu fulani. Wakifika tunawasikiliza, tunawaambia haina shida. Wakiniuliza unasali wapi? Naambia mimi nipo tu. Mimi nipo tu. Siwaambii nasali wapi. Siwaambii nasali wapi. Kwa sababu nilijua nikijichanganya kanisani Yesu atanikamata. Na sikutaka Yesu anikamate. Sikutaka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja tukaambizana, sisi hapa ndugu yangu lazima tuwe viongozi wa hiki chuo. Maana tukishakuwa hapa tutatengeneza CV huko mbele, lazima tukawa wabunge. Lazima ndio kitu kilikuwa moyoni. Siku moja jioni, ile tu wiki ya kwanza, nilikaa wiki nzima sijaenda ibadani na kwepa, sitaki cha fellowship, sitaki cha kuhudhuria kwa warokole maombi, sitaki. Kwa sababu najua nikienda huko watanikamata. Nikaa tunaenda tunaenda kantini kula chakula. Tunakaribia kuingia kwenye mlango wa kantini, kuna tangazo tukalikuta hapo linaeleza habari za ibada USCF, sijui kinajulikana ni nini USCF, sijui kwata. Okay, tunafanyia ibada sehemu fulani. Nimefika pale kwenye tangazo nikaganda kwenye ile tangazo.
Nilivyoganda namna hii, siwezi kuendelea, siwezi kurudi. Nikitaka kuendelea hivi kama vile nataka kudondoka, yaani kwenda cafeteria kwenye chakula. Ndani yangu nikamwambia yule ndugu, hebu tuangalie, tuyafuatilia matangazo tuone yako wapi. Nilivyosema tufuatilie matangazo, kunyanyua mguu kwenda huko yanakoelekea matangazo, nikapata nguvu za kwenda. Tukafika tunasikilizia, tukafika venue fulani, tukasikia magitaa wanapiga. Kamwambia ndugu, tugeuze, tugeuze, turudi. Ngoja waendelee na magitaa yao. Ndivyo nakushuhudia kitu, sababu kuna watu hapa wanaweza sielewe kitu tunachotaka kufundisha hapa. Ndivyo ingia pale, tuko kwenye tangazo la mwisho karibia sasa kuingia kwenye venue. Naambia ndugu, turudi tukale chakula tulize room. Huko tukiingia huko na tusitoke. Sikutaka kabisa kwenda. Ile tunataka kurudi kama vile kizunguzungu kinataka kunidondosha pale kwenye tangazo. Rohoni huku nasikia kama vile navutwa kwenda kwenye venue ya ibada. Nikafika kule nikakaa nyuma nikajikausha. Yule mwenyekiti baadaye akatangaza, jamani, first year mliokuja leo tunakaribisha mjitambulishe. Nikakaa nikasema hapa sijitambulishi. Nikaganda. Nilivyoganda, ndugu yangu tafikiri nachomwa mishale, moto unachoma huku kwenye makalio. Nikanyanyuka, nikasema naitwa Amos Christopher, niko Biko Marketing. Nikakaa. Wakashangilia ibadani kuliko walivyoshangilia wageni wote wa siku ile. Alafu unajua kitu cha ajabu, yule mwenye katibu alipotoa matangazo, baadaye wameanza kutoa matangazo pale tunatawanyika, wakasema first year mliokuja leo tutaomba mbaki kidogo, yani watu register kidogo. Okay, kasema hapana, hapa nichomoke haraka haraka. Ili nataka kuchomoka hivi, katibu ananifuata, anasema alafu kesho ndugu utatuongozea maombi ya siku. Yaani unajua kidogo ni mtukane. Kaambia ndugu yangu, unajua nitoka pale sina pozi. Kasema mambo gani haya? Kesho tena maombi. Hanipati, siendi. Ndugu yangu, ibada ni saa 1, saa 12 ameshakuja room kuniandaa. Ndugu first year Amos, na kuandaa ndugu yangu tuondoke, ameshakuja kunipitia, kumtoroka nikashindwa. Nikachukua kabiblia kangu nimeenda nimenyong'onyea. Nikafika pale nikapewa ibada ya kuongoza maombi ya kwanza yale ya mwanzoni pale. Nikaongoza yale maombi. Kwanza sija hata kushika Biblia. Kwa kusimama kwenye madhabahu kuhubiri. Njombe sikuwahi kuhubiri mimi, walikuwa wanahubiri kina Joel Lwaga. Joel Lwaga tumesoma naye darasa moja. Combination moja. Joel Lwaga mnaifahamu. Sitabaki kama ndio alikuwa wahubiri wetu wa Njombe. Ndio alikuwa wahubiri. Sisi hapa yaani hapana. Tulikuwa tunaonekana kama vile hatuna viwango vya kuhubiri. Nikaongoza maombi yangu pale. Nikaongoza yale maombi. Ile siku ya kwanza ikawa fire kweli kweli. Watu wakasema jamani, haka kafestia kamekuja tu, yani kibali kafunguka. Cheki siku ya pili akaniambia ndugu, na kesho ongoza. Nikasimama kwenye yale maombi kuanzia ile first year mpaka muhula wa uongozi ulipokuja kuchaguliwa, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa USF nikiwa first year. Nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti, kura zote zikaniangukia. Nikajiona kabisa maono yangu kama vile yamekufa. Darasani kwangu walishaweka na utaratibu wa kuchangisha nipate 50,000 ya kwenda kuchukua fomu ya kugombea urais, lakini tayari imeshapandwa kuwa mwenyekiti wa USCF. Baadaye usiku moja nimelala, Mungu akanisemesha jambo, akaniambia, Amosi mwanangu, sikukuleta UDOM kuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi, nimekuleta UDOM unitumikie. Mtumishi wangu kaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka niseme? Sio kila mtu Mungu atakuita kwenye field ya utumishi. Ninaposema kusimamia ufalme wa Mungu hapa duniani, sina maana kila mmoja utamani kwenda chuo cha uchungaji. Sina maana kila mmoja utamani kuimba na kati sauti ni ya 12. Sina maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ndugu yangu, hii mic Hii haijaokoka. Weka vizuri maiki. Punguza huu mwangwi. Hata walioko wanaotumika serikalini, makamanda wa mapolisi, IGP, sijui wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, walimu wa shule ya msingi, wafanyakazi TRA, hao wote ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote wanamtumikia Mungu aliye hai. Kumtumikia Mungu maana yake nini? Ni kufanya kile ulichoitiwa mahali sahihi, kwa wakati sahihi, kwa kiwango kile ambacho Mungu amekusudia. Huo ndio maana ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaposema wajibu wa kwako wa vijana kusimamia ufalme wa Mungu duniani, usije ukawaze tu kuwa mchungaji, ukawaza tu kuwa mama askofu, na wakati hata mama askofu upako huna. Ukawaza tu kwamba niwe mwimbaji kama mama mwenyekiti, na wakati hata sauti haijajipanga panga vizuri, walimu watakwambia we kachonge sauti yako. Sina maana hiyo. Kusimamia ufalme wa Mungu. Mungu anaweza akakuweka kwenye idara ya afya. Wewe ni daktari, wewe ni nesi, ukaa kama wale wa mama kipindi cha Farao kwenye Kutoka sura ile ya pili, waliosimamia ufalme wa Mungu na shauri la Bwana kule hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu lakini mbunge kabisa. Mungu amekuweka bungeni usimamie shauri lake. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana?